Unapotafuta sababu unakuta ni moja ya vitanda vya 6 kwa 6, kwa sababu mama anakuwa upande wa mashariki anachati kwenye simu yake na baba anakuwa upande wa magharibi anachati kwenye simu yake. Baada ya hapo ni usingizi, bado mtoto hawezi kupatikana, na mtoto anapatikana pwani kwa mujibu wa taaluma tuliopewa na wazee. Kwa hiyo hili suala la kuweka vitanda vipana ili vikachukua chumba kizima, lakini tija ya chumba haipatikani. Hii ni marufuku kwa serikali yangu. Hakuna kitanda cha 6 kwa 6 katika nchi. Sasa nikifafanua suala zima la zao la bangi, maana watu bado hawajakuwa na muono wa mbali, wanachukulia tu kwamba bangi ni haramu, bangi ni haramu. Kama bangi ni haramu, mnazi ni halali? Maana mnazi watoa tembo, watu si wanakunywa? Mbona nazi mnazitumia na minazi inakuwepo? Kwa hiyo kimsingi zabibu zinatumika, mnazila zabibu, zabibu zinatoa waini, watu wanatumia. Haya mambo lazima yapate ufafanuzi na ufafanuzi utapatikana. Nikipata serikali, hoja ya kwanza napeleka Baraza la Wawakilishi kupitisha vijana wa nchi hii wawe na uwezo wa kupewa leseni za kulima bangi.